Aliyekuwa mgombea ubunge wa jimbo la Handeni mjini kupitia chama cha Wananchi CUF katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 Sonia Magogo amehamia CCM na wanachama wengine 25 wa chama hicho. Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara wa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdallah wa kusikiliza kero za wananchi wilayani Handeni, Sonia amesema yeye na vijana wengine 25 wameamua kuhama CUF kwa sababu wananchi wa Handeni walimuonyesha ushirikiano.
Maamuzi haya sikuyafanya peke yangu. Nina wenzangu ambao nimeandamana na mwenyekiti wa vijana, aliyekuwa mwenyekiti wa vijana CUF na katibu wake. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa namna ambavyo tulishirikiana kipindi kile, na kwa ushirikiano ule ndio maana nimerudi, kwa kuwa ninajua kwa pamoja tunatakiwa kuijenga Handeni. Kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama anayejali, mama mwenye kuipenda nchi yake, imenisukuma na mimi kuja leo hii kuungana nanyi ili tuongeze nguvu kuhakikisha Tanzania inasonga mbele.
Baada ya kuwapokea wanachama hao, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdallah ameonya wanachama wa chama hicho kutowanyanyasa wenzao wageni, kwani ni haki ya kila mtu kuchagua chama anachotaka.
Kwa hiyo naomba watoe ushirikiano hawa. Hawa ni wanasiasa, wamekuja kwenye chama cha siasa, watakiwa wafanye siasa, msiwabanebane. CCM oye! Mshirikiane nao kwenye mikutano, mwende nao. Na hawa kwa sababu ndio wale wadanganya wenzao, hawa ndio wapite wakaambia ukweli kwamba kule tulikuwa tunawadanganya. Hawa ndio wale wapasumu wenzao, lazima wao wapite wakawape maziwa watapike. Sisi
Mbunge wa jimbo la Handeni mjini Reuben Kwagilwa akimkaribisha aliyekuwa mgombea mwenzie kupitia CUF Sonia Magogo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 amesema kwa kurudi kwake CCM wana uhakika wa kuwa hakuna upinzani kwenye uchaguzi ujao.
Kwa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya yetu ya Handeni, kwa kumrejesha Sonia Magogo ndani ya chama chetu, umempiga chura teke. Na hii inatupa uhakika kama ambavyo umekuwa ukisisitiza kwamba ifikapo 2024 kwenye serikali za mitaa, Tanga nzima na Handeni yote itakuwa ni ya kijani. Lakini ifikapo 2025 Tanga yote na Handeni yote itakuwa ni ya kijani. Dada yangu Sonia, karibu sana. Karibu sana. Nimefurahi sana, sikuwahi kushare jukwaa moja na wewe.
Mbunge huyo Sonia Magogo aligombea nafasi hiyo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kupitia chama cha Wananchi CUF na kupata kura 6713 huku mgombea wa CCM Reuben Kwagilwa akishinda kwa kura 15241. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.